Yesu asifiwe.
Amen.
Majina yangu naitwa Steven Nicolaus Jacobo, natokea Bukoba. Mimi sio mara ya kwanza kuja mahali hapa. Hii ni kama mara ya sita nafika mahali hapa. Namshukuru Mungu. Mimi nilikuwa nimepita mahali pagumu, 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 pagumu. Yaani ningeshika 10,000 nikakaa nayo mfukoni mwezi mmoja, kilikuwa ni kitendo cha kumaliza mwaka mzima sijaimiliki tena hiyo 10,000. Siku moja wakati naangalia kwenye YouTube natafuta watumishi, nikawa na search nikampata mtumishi Elibariki Sumbe. Nilivyokuja mahali hapa, wakati anaomba akasema naona mtu mmoja wakati alikuwa kwenye ndoto anawindwa na mtu akampiga na kokoto hapa kwenye paji la uso. Huyo mtu ndiye aliyepukutisha uchumi wako. Nikashikwa na kitu kizito. Baadaye nilivyotoka mahali hapa ikatangazwa semina, nikarudi mahali hapa. Nilivyotoka nilikuwa natoka Dar es Salaam nakuja hapa alafu narudi Dar es Salaam. Nilivyotoka mahali hapa nikarudi Dar es Salaam, wakati nimelala Mungu akanitokea akaniambia, uwe unatoa fungu la 10 kila pesa yote utakayoishika, toa fungu la 10, nitakubariki. Nikaamka, nilikuwa kwenye ndoto nikaamka. Lakini ile sauti ikaendelea kuniambia, mimi ninayekuambia ni Mungu, nitii. Nikawa nafanya hivyo, nafanya hivyo, nafanya hivyo.
Sawa, twende.
Tangu siku hiyo uchumi wangu haujawahi kurudi nyuma.
Ndio.
Nilikuwa nafanya kazi za kwenye magari nikaziacha. Kuna siku moja wakati ulikuwa unafundisha ukasema ulikuwa unatoa ushuhuda kwamba kuna mahali ulikuwa umeenda kuhubiri alafu ukatoka. Wakati umefika sehemu fulani, ulikuwa umefika stendi, Mungu akakwambia kwamba hizo pesa walizokupa mpelekee huyo bibi. Alafu wakati huo wewe una nauli. Ukatoa ushuhuda kwamba uliamuru gari ikageuka ikarudi kukufuata. Ulivyomaliza kutoa huo ushuhuda ukaomba, alafu ukasema naona watu wanafanya kama wanajaza upepo kwenye gari. Wakati wakiwa wanajaza upepo kwenye gari, Mungu atawainua hivyo hivyo. Tangu siku hiyo nilivyomaliza kama mwezi mmoja, nilipata mashine compressor. Mtu alikuja tu, wala nilikuwa simjui, akaja akaniambia nataka mtu wa kutumia compressor yangu. Nikasema sawa, mimi nipo hapo hapo. Tukakubaliana, nikaenda nikaifata. Tangu siku hiyo uchumi wangu umekuwa, na sasa hivi nimeshafungua duka la spare. Namshukuru Mungu.
Amen. Mr. Jacob, he stand on the altar of God this morning to give glory to God, for he had been delivered from a financial situation he has that have been going on for so long. If he have 10,000 to keep it a month, to see another 10,000 will take a year. But since he find out about the Church of Vuka Jordan through social media, he started following the man of God, attending to some seminars, and going back to his work. God have changed his life and have changed his finances, and he is now a blessed and a businessman. We give glory to God for that.
Kwa hiyo kutoka hapo mambo yameendelea kupanuka juu ya maisha yako.
Kutoka hapo namshukuru Mungu, mambo yanazidi kusonga mbele, niko vizuri, namshukuru Mungu.
Amen. Barikiwe sana kijana.
God bless you.
Mpe Yesu makofi kabisa.
Clap for Jesus.